Mama anaupiga mwingi. Je, kero zimetatuliwa au ni uchawa tu? Kwangu mimi ninaweza kusema sijaona kero za wananchi hasa ambazo zimetatuliwa kwa mtizamo wangu mimi. Na kwa mfano nianze na mwenyewe nimesikia akisema kwamba walikuwa wameangalia ripoti ya furaha duniani, ile World Happiness Report, akasema eti Tanzania ni nchi ya 4, lakini nadhani yao ni machawa tu, amemdanganya, amempa ripoti ambayo sio, kwa sababu hiyo World Happiness Report latest ni ya mwaka 23, na ukiangalia nchi ambazo manake wamesema ni ya 4 Tanzania, kitu ambacho ni cha maajabu, haijawahi kutokea duniani wala nini. Hiyo World Happiness Report ya mwaka 23, Tanzania sio nchi ya 4 wala sio ya 10, iko ya 124. Kwa hiyo nadhani ni wachawa tu wanamdanganya vitu vya kusema, lakini kwa kweli ni hatari pia unapokutana na machawa, anaweza kumpa mkuu wa nchi ya ripoti ambazo sio za ukweli. Siku atasema kitu cha ukweli, watu wanaweza wasimwamini. Kwa hiyo nadhani wachawa au machawa wajaribu kuangalia pia kwamba yaani ye mwenyewe ajihadhari sana na machawa, kwa sababu wataweza kumharibia credibility yake, hadhi yake na kuheshimika kwake kwa taifa. Na maanake nchi ambayo iko ya kwanza mpaka ya 10, Finland ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na furaha duniani kote. Nchi inayofuata ni Denmark, nchi ya tatu ni Iceland, nchi ya nne ni Israeli, nchi ya tano ni Netherlands, nchi ya sita ni Sweden, nchi ya saba ni Norway, nchi ya nane ni Netherlands, nchi ya tisa ni Luxembourg na nchi ya 10 ni New Zealand. Hizo ndo nchi top 10. Nchi yetu Tanzania ni 124. Yaani huko, yani ni kwamba ni nchi ambayo wananchi wake hawana furaha. Na hiyo ukiniuliza kwa nini Tanzania hawana furaha, lakini machawa anaweza kusema kwamba wana furaha, na nimemwona hata waziri wa fedha akisema nchi hii wananchi wana furaha au mambo yako vizuri, maendeleo yanaendelea, kwamba kuna maendeleo yanapatikana kwa sababu hela haibiwi. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Rais anasema fedha, kuna michongo, fedha za serikali zinapotea. Kwa hiyo unaweza kuona tu jinsi ambapo kama machawa wanavyoweza kumchanganya rais mwenyewe, wakamchanganya na waziri wake wa fedha, inakudhihirishia tu kwamba kwa kweli kinachofanywa na machawa ni mambo ambayo si mema kwa huyo kiongozi wa nchi na sio mambo mazuri kwa taifa letu. Lakini uthibitisho tu kwamba pia kwamba nchi hii haijapiga maendeleo ambayo watu wanasema. Angalia kwa mfano mwaka wa jana 2023, serikali yenyewe ilikataa kuwalipia bima watoto wetu. Unajua watoto ndio taifa la kesho. Watoto ndio taifa la kesho, na afya ya watoto ni kitu muhimu kama ilivyo lishe kwa watoto. Sasa taifa linapokuwa halina utaratibu wa kuwahudumia watoto kiafya, hapo taifa hilo ni taifa lenye hali mbaya sana katika ustawi. Ni taifa ambalo furaha haipo kabisa katika hilo taifa. Ni nani ambaye angependa kuona mtoto wake anaugua alafu aende hospitali? Uniambie huyo mtu anaweza kuwa na furaha? Ni nani Mtanzania amuone mtoto wa mwenzake au watoto wengi wanaugua lakini hawana tiba alafu wawe na furaha? Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni machawa wanafanya kama wanampa furaha au kama wanasema wamepata maendeleo au maendeleo ambayo hayawezi kusaidia watoto wa taifa hili wakapata tiba, ni kitu cha hatari kabisa na ni kitu cha kujidanganya. Na kama tutaendelea kuishi kama taifa la kujidanganya, Hata ripoti ya dunia mtu anaisoma kivingine. Yaani nchi inakuwa ya 124, wanasema ni nchi ya 4. Yaani zile 120 zote zinafutwa, inaambiwa ni nchi ya 4. Hiyo ni kitu cha kujoki, na kujoki na kitu muhimu cha watu ni kitu cha hatari pia sana sana, ambacho kwa kweli ninge kama hao machawa inabidi wafikirie mara mbili katika inaitwa nini, hatima ya taifa hili. Sijui kama nasikika Spika.
Unasikika, unasikika shangazi, endelea.
Kwa hiyo mimi mkiniuliza kwamba tumepiga hatua, mimi nasema hatujapiga hatua. Nimetoa mfano wa hiyo ripoti inavyoonyesha dunia kwamba sisi ni nchi ambayo haina furaha, na nchi ambayo haina furaha, jambo lingine linafanya nchi zisiwe na furaha ni taratibu za uchaguzi. Unapokuta nchi zile taratibu za uchaguzi haziwapi wananchi ufuraha kwamba wakichagua mtu wao huyo mtu atatangazwa kuwa mshindi. Hiyo ni vitu pia vinahesabiwa katika hiyo kuhesabu nchi ina furaha au haina furaha. Na ukiangalia nchi hii kweli kweli haina hizo taratibu, na hata mwaka huu tunafanya uchaguzi. Uchaguzi ambao ulipaswa usimamiwe na tume ya uchaguzi umeachiwa serikali ya mtaa kama zamani, eti maandalizi yalianza. Kwa nini serikali ya mtaa, waziri wa TAMISEMI aachiwe kusimamia uchaguzi wakati yeye sio tume ya uchaguzi, na wanatoa visingizio eti kwa sababu wamechelewa? Ni kitu gani ambacho kingechelewa ambacho tume ya uchaguzi ingeshindwa kuifanya hiyo kazi kama kulikuwa na nia njema? Kwa hiyo kama nchi haina furaha, nchi hiyo haina maendeleo. Kwa hiyo hatuwezi kusema kiongozi wa nchi anaupiga mwingi kwamba anafanya mazuri wakati nchi iko katika hali isiyokuwa na furaha kabisa, kwa sababu yale mambo ya kuwafanyisha wananchi wapate furaha hayapo. Kama mwananchi hawezi kusimama, mamlaka yake yananyang'anywa ya kuchagua mtu wanayemtaka kuwa kiongozi wao kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya taifa kule juu kwa rais, basi hiyo ni dalili kwamba nchi hiyo haijapiga maendeleo. Maendeleo ni yale ambayo sio ya vitu, kwamba kuna barabara zimejengwa au kuna majengo mengi yako kila mahali peke yake. Hapana, furaha ni ile inatoka moyoni kwamba mwananchi ana uhuru na mamlaka yake ya kuamua nchi yake iendeshwe vipi na nani awe kiongozi wake, nani aongoze nchi yake, na sio watu wanakuja anapora uongozi alafu anasema wanafuraha. Kwa hiyo hiyo ni mfano waliposema kwamba eti Tanzania ni nchi ya nne, maana yake tungekuwa leo tuko vizuri kama Israel. Israel ndio nchi ya nne leo kwenye hiyo ripoti ya dunia ya nchi ambazo zina furaha kubwa, hali ya furaha katika nchi. Zile nchi zenye hali ya furaha kubwa kabisa, nchi 10, ndio tungekuwepo sisi. Maana yake tungekuwa ni watu ambao tumevuka, tuko pazuri. Yani Watanzania kila mmoja ukutana naye barabarani ana furaha. Sio leo kila mtu ukutana naye kakunja uso, hajui amekula nini, hata baadaye atakula nini, hata mtoto wake ataumwa, atatibiwa na nini, kwa sababu hakuna mahali kuna bima ambayo mtoto ataweza kulipiwa. Na hata hali ya bima ya kawaida tumesikia mgogoro uliokuwepo last week na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yuko ni nasema mimi ni swala tu, ni matatizo tu ya machawa wana misinform huyo kiongozi wetu, na sio kwa afya yake wala afya ya taifa. Kwa hiyo nadhani tuna kazi kubwa mbele, na tusije tukafikiria kwamba taifa tutapiga hatua yoyote kwa kuwa na uchawa au kwa kudanganyana au kwa kugeuza ripoti. Ripoti nchi inakuwa ya 124 kwenye nchi, hali ya furaha katika nchi, alafu tunasema ni ya 4. Yaani hakuna kitu kibaya kama kudanganya. Pia kuwa mkweli inakupa namna ya kupata ujasiri wa kufikiria mara mbili na kutenda yale yanayowezekana ili uweze kubadilisha hali yako. Lakini sisi kama tutaendelea na uongo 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 uongo, tutadanganya hivyo hivyo. Tukidanganya maana yake tutaendelea kuwa na watu ambao ni viongozi, lakini sio viongozi bora waliotokana na wananchi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawahimiza tu Watanzania wenzangu watambue kwamba ni lazima waanze kujitafakari, wataendeleza nchi yao hii, waende kuiacha ilivyo Namna hii mpaka lini? Ni lini tutaamua kuamka kabisa na kusimamia mambo yetu na kudai mambo yafanyike na yafanyike kweli, ili tubaki kama taifa kwa manufaa yetu wote, sio kwa manufaa ya mtu mmoja, na tupiganie mambo ya ukweli ya kweli. Kama ni wakati wa uchaguzi, nimesikia juzi wakitangaza kwamba bajeti ya uchaguzi imewekwa. Je, hiyo bajeti ambayo ni kodi ya wananchi ambayo itawekwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, tutapata kweli viongozi wa serikali za mitaa au ni ile iliyotokea kama ya Magufuli au nafuu yake kidogo, alafu tuambie unajua iko vizuri kuliko ya Magufuli, wakati ungeweza kufanya vizuri sana kama taifa, tukapata viongozi tukatoka hapa tulipo, umaskini ukaondoka hapa tulipo, tukapata watu wanafanya kazi kwenye serikali za mitaa wanafanya vizuri, wananchi wanakuwa na furaha kwa sababu mambo yanatokea yale ambayo hayatokei kwenye mitaa yao, yanatokea matatizo yao ambayo yasuluhishi yangesuluhishwa. Umaskini ambao unawakamata watu wengi, vijana wengi wanamaliza vyuo, badala ya kupata kazi wanakwenda kubeti, wanaenda kufanya vitu ambavyo havifai, au wanakaa jobless kabisa, wana msongo wa maisha, wanaona Tanzania sio mahali penye amani kwao na furaha kwao. Tutafanyaje? Hayo ndio masuala ambayo nadhani kama watu wa space na wabunge wa bunge hili tujitafakari. Lakini kiukweli kwa kusema kwamba kuna jambo la maendeleo ambayo tunaweza kujivunia, na mimi nitasema sijaliona, sijui kama wenzangu, mimi sijaliona, maadamu kwamba kuna leo watoto hawana bima ya afya, leo kuna vijana wanamaliza vyuo vikuu na wanamaliza shule ya sekondari, wanamaliza shule ya msingi, hawana tumaini lolote la maisha. Walio wengi ni watu wachache tu wana afueni ya maisha. Kwangu mimi nahesabu kwamba tuna kazi kubwa mbele na tuhitaji mtu yoyote kudanganya au kuambia ukweli au kubadilisha takwimu wala kubadilisha maneno wala kutomwambia mtu ukweli. Tuambizane ukweli, na nilikuwa naomba wale walioko na mamlaka juu wasikilize zaidi watu wanaoambia ukweli, wao ndio marafiki zao kuliko kuchukua chawa. Chawa anakumaliza, utabaki mtu madarakani, lakini unabaki ukiwa na hali ambayo sio nzuri katika taifa. Shangazi, naomba niishie hapo nikiamini kabisa kwamba mimi kauli moja nasema hatujafika popote kama taifa. Hali ya taifa ni mbaya, kwa hiyo tusimame, tupiganie taifa letu, tudai katiba mpya, tudai sheria zilizo bora kwa ajili ya uchaguzi zetu. Tumwambie rais kabisa outright kwamba zile sheria ambazo ziko mezani kwake hazitasaidia kitu chochote kwa sababu hazikufanyiwa marekebisho yanayotakiwa ambayo yatawafanya wananchi wa taifa hili, kama kutafanyika uchaguzi wa aina yoyote, waweze kupata furaha kwamba chaguo lao litakuwa ndio chaguo lao. Kwa hiyo haya mengine tukibaki nayo kusema sio nani nani anapiga mwingi, tunakuwa tunajidanganya bure kama taifa. Hatuwezi kupiga hatua kama hatuna vyombo vya kutusaidia kuweza kupiga hizo hatua, na ni sheria. Na kwa kusema eti mtu anakuambia msijali, uchaguzi utakuwa huru na wa haki, kasema rais, sio kasema makamu wa rais, sio atasema waziri mkuu, sio atasema kila mmoja atasema, lakini kama sheria hazipo vizuri, tutakuwa tunajidanganya tu. Kwa hiyo naomba.